Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil amin wa ala alihi wa ashabihi alghurri almayamin, amma ba'du. Watukufu na darasa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili tukiwa na somo la fiqhi kwenye kitabu kinachoitwa Almisbahul Munir ambacho kinazungumzia hukumu za haidhi na nifasi pamoja na istihadha. Basi ikiwa unao mkarara wetu huu, basi leo tunaanzia juzu ya 3 kwenye ukurasa namba 42. Tunakusihi ndugu mtazamaji kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni. Insha Allah kheri kubwa itapatikana kwa sote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Muqaddimatun, huu ni utangulizi. Alhamdulillahi, kila sifa njema zinastahiki kusifiwa Mwenyezi Mungu, Rabbil Alamina, Bwana wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala nabiyina Muhammadin, zishukie juu ya mtume wetu Muhammad, wa ala alihi, na juu ya ahli zake, wa sahbihi, na sahaba zake, wa mansara, na kila mwenye kuenda, ala hadihi, juu ya uongofu wake, ila yaumiddini, mpaka siku ya malipo, na yeye ziwe zinamshukia rehma na amani. Wa mansara, na kila mwenye kuenda, ila ala hadihi, juu ya uongofu wake, kwamba akawa anafuata mwongozo wa mtume mwenyewe, ila yaumiddini, mpaka siku ya malipo, na yeye zimshukie rehma na amani. Tumefahamiana hapo eh? Wabadu, na baada ya hayo ya shukurani, innal kathira minan nasi, hakika watu inna kathira minan nisai, hakika wanawake wengi, la yarifna ahkama alhaidhi, hawajui hukumu za haidhi. Hakika wanawake wengi hawajui hukumu za haidhi, wanifasi, na nifasi, wal istihadhati, na istihadha. Wa huwa amrun, na hilo ni jambo, khasun, lililohusishwa, bihinna, kwa wao. Haidhi imehusishwa kwa wanawake, nifasi imehusishwa kwa wanawake, istihadha imehusishwa kwa wanawake. Na kwa bahati mbaya wanawake wengi hawajui hukumu hizi. Anajua kwamba haidhi imekuja, nisiswali nisifunge, ndo mzunguko wa hapo hapo mwanzo tu, tokea alipokuwa mwari ndo anapajua hapo, nisije nikafanya tendo la ndoa, ndo kazidisha hapo. Lakini kwa hukumu zinazoshikamana na ibada hajui tena. Inna kathiran minan nisai, hakika wanawake wengi, la yaarifna ahkama alhaidhi, hawajui hukumu za haidhi, wanifasi, na nifasi, walistihadha, na istihadha. Wa huwa amrun, na hilo ni jambo, hilo la haidhi ima nifasi ima istihadha ni jambo khasun, lililohusishwa, bihinna, kwa wao. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, yajibu ala kulli imra'atin, ina lazim juu ya kila mwanamke, an taarifa hadhihi alahkama, azijue hukumu hizi, likai takuna ibadatuha sahihatan, ili ipate kuwa ibada yake ni sahihi. Walidhalika, na kwa ajili hiyo kwamba haidhi, nifasi, istihadha ni jambo linalowahusu wanawake, yajibu ala kulli imra'atin, ina lazim juu ya kila mwanamke, an taarifa hadhihi alahkama, azijue hukumu hizi, likai takuna ibadatuha sahihatan, ili ipate kuwa Ibada yake ni sahihi. Tumefahamiana hapo eh? Wayajibu ala kulli zawjin, ina lazim juu ya kila mume, an yataallama hadhihi alahkama, ajifundishe hukumu hizi, likai yuallima zaujatahu, ili amfundishe mke wake. Wayajibu ala kulli zaujin, ina lazim juu ya kila mume, an yataallama hadhihi alahkama, ajifundishe hukumu hizi, likai yuallima zaujatahu, ili amfundishe mke wake. Lianna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu, sailun kulla ra'in, atakwenda kumuuliza kila mchunga, amma staraahu, juu ya kile alichompa kukichunga. Mwanamme atakwenda kuulizwa na yeye juu ya uchunga ambao Mungu kampa auchunge. Hafidha, ameuhifadhi uchunga huo, am dhayaa, au ameutelekeza. Hata yasala rajula, mpaka atamuuliza mwanamme, an ahli baitihi, kuhusiana na watu wa nyumbani mwake. Mume atakwenda kuuliziwa juu ya mkewe, juu ya watoto wake, masuala mbalimbali ya kitaaluma pia. Je, kamfundisha hakumfundisha? Wale wake mwanamme mkewe afike mbele ya Mungu akiwa ni mjinga. Katika watu watakaopata hasara kubwa siku ya Kiyama ni mwanamme ambaye mke wake atafika mbele ya Mungu alikuwa ni mjinga, swala kaziacha, hakuziswali wala hakuwa na dharura, funga hakufunga, alikuwa kumbe hana dharura, hakumfundisha hukumu hizi za haidhi, nifasi pamoja na istihala. Wayajibu ala kulli zawjin, ina lazim juu ya kila mume, an yataallama hadhihi alahkama, ajifundishe hukumu hizi yeye mwenyewe kwanza, likai yuallima zawjatahu, ili amfundishe mke wake. Lianna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu, sailun kulla ra'in, atamuuliza siku ya Kiyama kila mchunga, amma staraahu, juu ya kile alichompa kukichunga. Uchunga wake atauliziwa mtu, hafidha, ameuhifadhi kwa kuufanyia haki zake. Pengine mtu ni kiongozi, ataulizwa juu ya uchunga wake pia, raia aliyowasimamia, na pia atauliziwa juu ya nyumba yake, mke na watoto. Hafidha am dhayaa, ameuhifadhi uchunga huo au ameutelekeza, kaufanyia haki zake za kisheria au kautelekeza, akawa yeye ni mtawala tu, anahodhi pesa nyingi, maeneo mengi, ana mamlaka, lakini kasahau majukumu yake. Ataendelea mtu kuulizwa toka kiongozi, na kiongozi yoyote aliyeongoza watu 10 tu akawa na mamlaka kwao, siku ya Kiyama atatoka kaburini mikono yake ikiwa imefungwa hapa. Tumefahamiana eh? Kiongozi yoyote atakayekuwa kawaongoza watu 10 ana mamlaka, akisema mpige utapigwa, mkamate utakamatwa, siku ya Kiyama atatoka kaburini mikono imefungwa hapa. Kila kiongozi tena imefungwa kwa minyororo. Kitakachomuokoa hapo ni uadilifu wake. Tumefahamiana? Na kama hakuwa mwadilifu, atatokezea raia mmoja tu au mtu mmoja tu aliyemsimamia, amwambie Mungu, ya Rabbi, huyo kanidhulumu haki yangu, kanifanyia hivi, ataingia motoni akiwa mikono imefungwa. Uongozi si mzuri eh? Hivi hivi tulivyo, tumshukuru Mungu, tuondoke duniani, tusichaguliwe tukawa hata sheha. Unaweza ukapata pesa, kutapata kurambaramba, tumefahamiana, lakini bora usirambe, uishi maisha haya haya, palipobakia umalizie. Uongozi ni hatari. Mungu atamuuliza kila mchunga. Na hadithi moja Mtume amesema, wal imamu ra'in, kiongozi wa nchi ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, na atauliziwa juu ya uchunga wake. Lakini na wewe uliokuwa si kiongozi wa nchi usije ukasema ndo umesahaulika. Warajulu ra'in, mwanamme ni mchunga, wa mas'ulun an ra'iyatihi, Atauliziwa siku ya Kiyama juu ya uchunga wake mke na watoto. Walmar'atu ra'iyatun, na mwanamke naye ni mchunga. Wa mas'ulatun an ra'iyatiha, ataulizwa siku ya Kiyama kuhusiana na uchunga wake. Na wewe unakwenda kuulizwa watoto kwa nini hawakuswali, hawakusoma, aliyezini kwa nini akazini, aliyepata mimba kwa nini akapata mimba. Hujasababisha wewe? Kama umesababisha kupotea kwa watoto wako, na wewe utakwenda motoni, utaadhibiwa. Mwanamke naye ni mchunga kwenye nyumba ya mumewe, anakichunga nini? Watoto wa mumewe. Ahakikishe anawasimamia kama ni watoto wa Kiislamu, kuswali, kufunga, kujihifadhi, kusoma, yote hayo. Asiwakoshe tu akakuwa miguu mirefu na shida ya kuwapikia siku ya Kiyama, wanakwenda kuzidi uadui. Toka hapo mtoto ni adui, mke ni adui. Uadui wao ni kusimamia yale majukumu yao ya kilazima. Mwanamme amfahamu mkewe ni adui, mtoto ni adui, na mwanamke afahamu hivyo hivyo mumewe ni adui kwake na mtoto ni adui kwake, kwa mujibu wa aya. Sasa hapa tunasema wayajibu, na inalazima ala kulli zaujin, juu ya kila mume, an yataallama hadhihi alahkama, ajifundishe hukumu hizi, likai yuallima zaujatahu, ili amfundishe mkewe. Na sidhani kwamba waume wengi ndo hupata nafasi akuweke kitako na kitabu chako akusomeshe. Mnasemaje? Wanapata muda wa kumsomesheni nyumbani? Hawana, eh? Basi hayo ni majukumu ya hatari. Lianna Allaha, kwani hakika Mwenyezi Mungu, sailun, atamuuliza, kulla ra'in, kila mchunga, amma staraahu, juu ya kile alichompa kukichunga, hafidha, amekihifadhi kwa kukifanyia haki zake, amdhayaa, au amekitelekeza. Huyu ni mchunga yule atakayetoka ndani ya kaburi kafungwa mikono yake kwa pingu shingoni. Lakini hayajaisha, hata yasala rajula, mpaka atamuuliza mwanamme, an ahli baitihi, kuhusiana na watu wa nyumbani mwake, kawasimamia vipi, kuna haki za kiwiliwili, kuna haki za kiroho. Ndo hiyo taaluma, kafanya nini? Wa inna maarifata masaili lhaidhi, na hakika kujua masala haya ya haidhi, yani nifasi na istihala, min adhami lmuhimmati, ni miongoni mwa mambo yaliyo muhimu kuyajua mtu. Wa inna maarifata masaili lhaidhi, na hakika kujua masala ya haidhi haya, sababu ndio yanazunguka na ibada za mwanamke. Min adhami lmuhimmati, ni miongoni mwa mambo yaliyo muhimu zaidi, lima yatarattabu alaiha, kwa yale yanayofuatana na hukumu hizo, kwa yale yanayofuatana na masala hayo, ma la yuhswa, ambayo hayadhibitiki, min alahkami, katika hukumu. Lima yatarattabu, kwa yale yanayofuatana, alaiha, juu ya masala hayo ya haidhi na nifasi na istihadha, ma la yuhswa, ambayo hayadhibitiki, min alahkami, katika hukumu. Kataharati, kama tahara. Tahara inazunguka kwenye haidhi, istihadha, nifasi. Wasalati, na swala. Swala itategemea utahara wa haidhi, nifasi, na kama ni istihadha ajue atakuwa ana uhalali walipi. Wa qiraati alqurani, na kusoma Qurani kutategemea usafi wa haidhi, istihadha. Nini haidhi? Nifasi. Ikiwepo istihadha, je, kutakuwa kuna nini? Wasaumi, na funga. Wal itikafi, na itikafu. Je, akiwa na hali ipi ataweza kufunga na ipi hawezi kufunga, na akiwa na hali ipi ataitakifu na ipi hawezi kuitakifu, yote ajue. Walhaji, na hija, ndio huyo huyo mwanamke anayefuatwa na masuala ya matatu hayo. Walbulughi, na kufikilia, aweze kujua atafikilia kupitia kitu gani. Walwati, na kuingiliwa, aweze kujua akiwa vipi ndo atakuwa halali kuingiliwa.
Na kama saa hayuko halali, ni yepi atakuwa halali kwake kuyafanya mume? Kama hakuwa tahara, ni yepi atakuwa halali kwake mume kuyafanya? Watalaqi, na kuachwa, ajue yeye kama ataachwa na haidhi ilikuwa ni kitu gani, inajuzu haijuzu, talaka imekuwa haijakuwa. Waliddati, na eda itategemea tahara mara nyingine. Je, eda yake itamalizika kwa nini? Kuzaa kwa tahara, yote ajue. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min alahkami, katika hukumu, kwamba ibada za mwanamke zitatokezea akiwa na hali hizi, au hali hizi zitakutana na ibada za mwanamke. Je, ana ujuaji wa kiasi gani juu ya haya? Wa inna maarifata masaili lhaidhi, na hakika kujua masala ya haidhi, min adhami lmuhimmati, ni miongoni mwa mambo yaliyo muhimu zaidi, lima yatarattabu, kwa yale yanayofuatana, alaiha, juu ya masala hayo, ma la yuhswa, yale ambayo hayadhibitiki, min alahkami, miongoni mwa hukumu, kataharati, kama tahara, wassalati, na swala, wa qiraati lqurani, na kusoma Qurani, wasaumi, na kufunga, walitikafi, na kuitakifu, walhaji, na hija, walbulughi, na kufikilia, walwatii, na kuingiliwa, watalaqi, na kuwachwa, waliddati, na eda, walistibrai, na kujitakasa. Istibrai ni yule mwanamke kulitakasa tumbo lake. Je, lina ujauzito? Halina. Na hii mara nyingi inakuja kwamba mwanamke ametekwa vitani, kabla hajaingiliwa kwanza aangaliwe utahara wake angalau kwa haidhi moja, au mwanamke imetokezea bahati kabakwa, basi kabla hajaingiliwa na mumewe kwanza aangalie hapa, afanye istibrai. Istibrai, afanye kitu istibrai kwanza, kujisubirisha itakuja haidhi haiji, ijulikane ukachukua mimba kwa ungilio ule au hajachukua. Au mwanamke kaingiliwa ungilio wa shubha, mwanamme kadhania mkewe, kamkutia kitandani, kama vile ambavyo ishatokezea hata si nchi za mbali. Mwanamme katoka msikitini huko kaingia nyumbani mwake, mkewe hayupo jikoni, akaingia chumbani akamkutia kalala bila kumwamsha, kamuingilia, hamna umeme. Tahamaki, kumbe yule aliyekuwepo pale si mkewe, ni rafiki wa mkewe, naye mumewe hayuko. Najua tena wanaume wengine waenda kutazama nini huko, hayuko, kaja kwa mwenzake usingizi, urafiki mwingine si mzuri, akamwambia basi lala hapo, nitakuamsha mume wangu itakuwa hajarudi. Mwanamke yule kenda dukani, mwenye duka hajatoka msikitini, kamsubiri kidogo, mume huku katokezea hana habari, na kila mmoja na ulalaji wake na maumbile yake, na wanawake mara nyingine wanafanana. Tahamaki, mkewe anamsikia anasema, ah, vipi? Na mtoto akapatikana, kishaozeshwa. Sasa mwanamke tujalie kaingiliwa kwa ungilio huo, au nyumba za kupanga, umeme umezima, hukenda chooni na hu chooni, tahamaki mmoja kaona ndo kaingia kwake, kumbe siko kwake, akalala, kumbe kalala na asiye kuwa mkewe. Sasa kama itatokezea hivi, huyu mwanamke kwanza anatakikana asiingiliwe na mumewe huyu, tumefahamiana, asiingiliwe na mumewe, bali ajitakase kwa haidhi moja, ijulikane itakuja haidhi haijaja. Kama haijaja ndo kachukua mimba, mtoto atakuwa ni wa huyu aliyemwingilia kwa bahati mbaya. Yule wa kubaka yule mtoto atakuwa ni wazina, tumefahamiana. Lakini huyu wa kuingiliwa kwa dhana ya kuwa ni mkewe, hana nia mbaya, huyu mtoto atakuwa ni wa mume yule wa pili. Sasa masuala yote haya anatakikana mwanamke yajue, ya eda, ya istibrai wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min alahkami, katika hukumu. Sasa Falidhalika, kwa ajili hiyo, raaitu, nimeona mimi kama ni mimi, an ajmaa, nikusanye, wa uwadhiha, na niweke wazi, ahamma alahkami, hukumu muhimu zaidi, almutaalliqati biha, zenye kushikamana na masala hayo ya haidhi, nifasi na istihala. Falidhalika, kwa ajili hiyo, raaitu, nimeona, an ajmaa, nikusanye, wa uwadhiha, na niweke wazi, ahamma alahkami, hukumu muhimu zaidi, ahamma alahkami, hukumu muhimu zaidi, almutaalliqati biha, zenye kushikamana na masala hayo ya haidhi, nifasi na istihala. Allati tashulu, hukumu ambazo zitakuwa ni nyepesi, ala nisai, juu ya wanawake, taallumuha, kujifundisha. Allati, hukumu ambazo, tashulu, zitakuwa ni nyepesi, ala almar'ati, juu ya mwanamke, taallumuha, kujifundisha hizo, rajiyan min Allahi, hali mwenye kutarajia kutoka kwa Mungu Taala mtukufu, annafaa walqabula, manufaa na kukubaliwa. Rajiyan min Allahi, hali mwenye kutarajia kutoka kwa Mungu Taala mtukufu, annafaa, manufaa, walqabula, na kukubaliwa. Hili la kukusanya hukumu hizo, kwamba Mungu kulikubali ni kulitia baraka, likawa watu wanapata taaluma kupitia ndani yake. Wasalullaha taala, na namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu, an yuwafikani, aniwezeshe mimi, kuwafikishwa ni kuwezeshwa, An yuwafikani, aniwezeshe mimi, ila kitabati, kunako kuandika, ma huwa asahu, yale ambayo ni sahihi zaidi, wa anfa'u, na yenye manufaa zaidi, lilmuslimina, kwa Waislamu. Semeni amina. Wasalullah, namuomba Mwenyezi Mungu Taala mtukufu, an yuwafikani, aniwafikishe mimi, yani aniwezeshe, ila kitabati, kunako kuandika, ma huwa asahu, yale ambayo ni sahihi zaidi, wa anfa'u, na yenye manufaa zaidi, lilmuslimina, kwa Waislamu. Innahu, hakika yeye, samiun, ni mwenye kusikia, mujibun, tena ni mwenye kukubali maombi. Hakika yeye ni mwenye kusikia tena ni mwenye kukubali maombi. Kwa hiyo huo, watukufu wana darsa na wale wapenzi watazamaji wa video zetu hizi kupitia darasa zetu mbalimbali, huu ulikuwa ni mukaddima wa kitabu kinachoitwa Almisbahul Munir fi Ahkami Alhaidhi wan Nifasi, tukiwa kwenye juzu ya 3. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.